Fresh.
Anyways, so tukianza na habari ya kwanza kutoka hapa hapa nyumbani, of course, tupo na Ice Boy ametoa EP yake mpya inayokwenda kwa jina la Still I Rise. And of course imekuwa tofauti sana kwa mwezi huu, ni mwezi wa ibada, mwezi mtukufu wa Ramadhan. We all know ilikuwa pia ni Kwaresma, lakini tumeshamaliza. But of course bado ni Ramadhan na wasanii wengi wamesimamisha sana kazi zao za kutoa ngoma, muziki, lakini kwako wewe imekuwa tofauti, umeamua kututolea EP kabisa.
Unajua sisi wote ni watu wa Mungu. Ushanisoma, Mungu wetu ni mmoja yule yule. Mimi ni Mkristo na wenzangu Waislamu wamefunga. Na lengo na dhumuni la kutoa EP kipindi cha mwezi mtukufu wa Ramadhani nilikuwa nime arrange kabisa toka January. Kama ukiangalia nilikuwa sijawahi post kitu chochote kwenye page yangu, nilifuta kila kitu. Nilikuwa nasubiri mwezi mtukufu ufike huu, na kuna baadhi ya kadhi zangu ambazo kwenye EP zinahusiana sana na mwezi pia. Kwa mfano kama nyimbo yangu ambayo inaitwa Baba, ni nyimbo ya Mwenyezi Mungu ambayo ukiisikiliza ni nyimbo ya maombi, na huu mwezi mtukufu wote watu wanaomba tu, yani ni kuomba tu, kuomba Mungu atusamee, atupunguzie makosa yetu, aturehemu. Ushanisoma. Sehemu ambazo tulifeli miezi ya nyuma yote na ijayo mbele, tunazidi kuomba baraka kwa Mungu. Sasa nyimbo nzima inaelezea hivyo, maombi, maombi, tunaomba mkate wa kila siku kwa Mungu. Kwa hiyo ilikuwa ni target yangu, yani ifike Ramadhani nitoe nyimbo, nyimbo iambatane na maombi ya wananchi ili iweze kupeperuka vizuri. EP yangu imekuwa na ujazo kidogo, zote ni collaboration, hamna ambao nimeimba peke yangu, na nimejaribu kuwarudisha watu kwenye mziki ule ambao wanaupenda kila siku, Bongo Flava, na nimeweka featuring humo. Ukiangalia kuna mtu kama Bere 9 kahusika sana kwenye EP yangu. Shout out to you bro, wherever you are. Kuna track moja nimefanya Barnaba Mopao, my father hiyo. Ni track kubwa yani kwa upande wangu, yani na ukubwa wake kupita maelezo. Nikaja nikachungulia kwenye upande wa rap, nimeangalia rap ambaye kidogo ni illest kwa sasa hivi. Nimemcheki Stamina yupo kwenye EP yangu, nimemuweka naye. Alafu pia kuna msanii wa nyumbani kwangu nakotokea Iringa, Mkwawa anaitwa, na amehusika sana kwenye EP yangu. Karibia project zote utasikia sauti yake. Hii ni kuinua tu watu wangu wa nyumbani, natengeneza base na mimi natengeneza ufalme wangu, natengeneza nafasi ya vijana wangu na wenyewe kidogo, hata siku nikija kuretire mji uendelee kuinuka Iringa City hiyo.
Lakini siku chache kupitia Refresh, msanii wa Bongo Flava Bonge la Nyau alisema kuwa muziki wa Tanzania hauna demokrasia, kwa maana kwamba kuna wengine wanapata nafasi, wengine wananyimwa, yani kuna upendeleo fulani, kujuana kwingi sana kwenye industry. Wewe una lipi la kuzungumza juu ya hili?
Kuna watu wanalalamika wana muziki labda una demokrasia. I mean, kuna watu fulani ambao labda wanabebana wao kwa wao. I mean, kuna watu labda wanasapotiwa wasanii wawe mainstream. Yani all in all it's hustle. Kila mtu anatumia jasho lake kufika sehemu, kila mtu anatumia mdomo huu. Mungu unajua aliumba mwanamke na mwanaume tu, hajaumba tajiri, hajaumba maskini. Unahisi labda ni yeye anaachwa labda kwenye mawazo, labda mziki, labda sijijua, yani kama unavyosema, ila kila mtu ana nafasi yake kwenye mziki na hamna demokrasia. Kila mtu energy anayoiweka kwenye mziki inaonekana, hata kama ilipi hela. Unajua game letu halijachangamka sana, lakini wananchi wanaona ujumbe, wanapata nyimbo, wanazipata. Kama umeweka message nzuri, kwa mfano kama EP yangu mimi ukiangalia nyimbo zote ni delivery, yani ni message ambayo ikienda kwa mtu yoyote hawezi chepuka. Kwa hiyo wasanii wengine wanatoaga EP wanaimbia mapenzi tu, wanasifia mademu muda wote. EP na nyimbo 7 zote mtu kaimba vitu ambavyo yani haviko kwenye vichwa vya watu. Wewe nyimbo unaimbia, unamwimbia demu wako tu, yuko mmoja, maneno ulioweka, message ulioweka inamuhusu yeye tu. Wakati wanaoshika nyimbo ni wananchi. Kwa hiyo unategemea nini? Feedback lazima iwe mbaya. Siku hizi watu washaelimika bro. Yaani watu siku hizi hawajawa washamba kama zamani. Ukiweka vitu vya kijinga kwenye nyimbo wanazipita kama kawaida.
Refresh.